Young Africans haijavunja kikosi. Young Africans imefanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo, umeelewa? Na ndio maana niliwahi kukwambia Young Africans ataanza na kikosi cha msimu uliopita kabla ya kuwaweka maingizo mapya, na ndicho walichokifanya. Wameingia na kikosi kilichotumika msimu jana, wakashindwa kupata matokeo, lakini wao kutoshindwa kupata matokeo na kikosi cha kwanza kilichotumika msimu jana haimaanishi kwamba walikuwa hawako bora, ila tu ni makosa madogo madogo ambayo uliyaona walishindwa kuwa na umakini kwenye eneo la mwisho, ambaye ingeweza kuwasababisha wao waweze kupata matokeo kipindi cha kwanza. Isivyo bahati kwa upande wa pili, ama ilivyo bahati na umahiri wa wachezaji wa Young Africans, wameingia wakatengeneza nafasi chache wakaweza kuzibadilisha kuwa magoli, kitu ambacho wanajua ili sisi tuweze kutetea mataji yetu tunatakiwa tupate magoli na tuweze kumzuia mpinzani wetu asiweze kuingia kwenye eneo letu. Haimaanishi kwamba Young Africans alikuwa ni bora zaidi mbele ya Simba, wala haimaanishi kwamba Simba alikuwa ni mdhaifu mbele ya Young Africans, ila makosa yao ndio yaliyowaadhibu na utulivu wao. Wamekosa umakini kwenye eneo la mwisho Simba Sports Club, ambapo wangeweza kupata matokeo ambayo yangeweza kuwafanya wao waondoe uteja mbele ya Young Africans. Kwa hiyo mimi niwapongeze wachezaji wangu na benchi la ufundi la Young Africans kwa umakini na utulivu na wachezaji kwa mentality walioingia nayo ya kutafuta matokeo. Kuna sometime mbinu za mwalimu zinafeli, lakini wachezaji wanamuokoa mwalimu kutokana na benchi la Young Africans ni jipya, lakini kwa umahiri wa wachezaji wa Young Africans na ubora ambao wameisha utengeneza, chemistry ambayo wameisha itengeneza tangu misimu mitatu iliyopita, imeenda kuamua matokeo.
Sasa Elizabeth, tumeongea na Ahmed Ally siku ya leo, amesema kwamba sio ubora wa Yanga ndio sio ubora wa Yanga ndio ambapo matokeo, bali ni makosa kama ulichozungumza pia. Labda kuna kitu kipya umekiona kwa watani zenu msimu huu kwenye dabi hii?
Ni maneno ya mkosaji, hawajawahi kuacha kulalamika. Msimu jana wamejifunga goli, mechi ya kwanza tumekutana nao wakaanza kusema kwanza goli lenyewe tumejifunga. Kipindi raundi ya pili tukarudiana nao tukaweka goli mbili, wakaanza kulalamika. Kwa hiyo maneno ya mkosaji lazima yawepo na maneno ya mkosaji lazima yawe mengi. Wanatakiwa warudi kwenye viwanja vya mazoezi wakafanye mazoezi, wakajiulize wapi wanapofeli hasa wanapokutana na Yanga.
Sasa kwa kocha wenu, kipi ambacho pengine katika mchezo huu wa tatu ambao uko live kabisa mnaona kimeongezeka kwa Young Africans kutoka msimu uliopita mpaka msimu huu?
Kwanza ni kazi aliyokuja nayo kuwahamasisha wachezaji waweze kuwa na utulivu kwenye eneo la mwisho. Wanatengeneza nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuzikonvert kuwa magoli. Ile ni spirit ya mwalimu aliyokuja nayo kwamba mimi nahitaji mnapoenda kushambulia kwa mpinzani wanabaki wachezaji wawili kuweza kuzuia kaunta zitakazopigwa, ila wengine wote mnatakiwa muwepo kwenye boksi. Endapo mkipoteza mpira kwa uharaka, zisipite sekunde 2 mpaka 5 kabla hamjaurudisha kwenye himaya yenu. Kwa hiyo umahiri wa benchi la ufundi umekuja kuwaongezea morali ya wachezaji ili pale wanapopoteza mpira wanatakiwa warudi kwa wakati ili waweze kukava maeneo, na wanapompata mpira wafanye nini kuelekea kwenye lango la mpinzani ili waweze kujipatia matokeo.
Unadhani nini mwalimu amekizingatia? Tumeona kikosi ambacho amekichezesha ni kama cha dabi tu cha msimu uliopita, kasoro Azizi Andambwile, ilikuwa ni nafasi ya Khalid Aucho ambaye tumeona leo amecheza kwenye mchezo, na pia kiwango chake umekionaje kwenye mechi kubwa kama hii?
Ni mtu ambaye ametendea haki kwenye lile eneo, sababu ni mchezaji ambaye mchezaji pekee wa Young Africans aliyefanyiwa rafu nyingi basi ni Azizi Andabwile. Maana yake aliweza kuwa control wachezaji wa Simba pale katikati, hasa safu ya ushambuliaji ya Simba, na akaweza kuamudu wote kiasi kwamba kila aliyekuwa anakuja wa Simba alikuwa anamtazama Azizi Andabwile ili waweze kumgonga na kumtoa mchezoni, ili wao waweze kutumia faida ya kumtoa mchezoni, kitu ambacho na yeye alijua mapema na akaweza kujicontrol ili asiweze kutumia hasira zake na aweze kufanya vitu ambavyo ni vyenye umahiri ili kuisaidia timu yake iweze kupata matokeo.
Sawa, neno la mwisho naambia nini mashabiki wenzako kiujumla?
Mashabiki wenzangu, mimi naamini na ninachowaambia, kwanza wanatakiwa walipie kwa wakati kadi ya wanachama ili waweze kumpa Engineer Hersi kiburi pale anapoingia sokoni kubishana na kina Al Ahly, kumbakiza Mzize, kwa sababu bado tuna matumaini naye. Nawaambia mashabiki wa Young Africans, wanachama wa Young Africans walipie kwa wakati kadi, wanunue tofali la ubingwa kuhakikisha tunampa sapoti Engineer Hersi na kabineti yake yote na wawekezaji wote kuhakikisha tunapata wachezaji bora pale tunapoiendea michuano inayofuata.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.